Tunaenda moja kwa moja kwenye somo, ni ujasiriamali. Nilikuwa nimeandaa somo kwamba ujasiriamali nini na bla bla nyingi, lakini nimeona kwa sababu muda mchache, basi twende kwenye vile vitu vya msingi msingi, tuache zile maneno mengi. Ila ujasiriamali kifupi ni kuwa na uthubutu wa kufikiri jambo na kulifanya na likaleta matokeo kwenye upande wa pesa. Huo ndio ujasiriamali. Si uongo kweli? Kuna mwingine ana definition tofauti ya ujasiriamali. Kuna zawadi hapa pipi. Nani ana definition tofauti au ana tafsiri tofauti kuhusu ujasiriamali? Sema chochote unachokijua kuhusu ujasiriamali.
Biashara.
Yes, ujasiriamali ni biashara. Hii ni darasa huru. Kwa hiyo lolote unalolifikiria ni sawa sawa. Hakuna mjuzi sana. Kila mmoja ana ujuzi wake. Kwa hiyo tunasema ujasiriamali ndio tunaozungumzia leo. Ni kuwa mjuzi wa mazingira. Mazingira ya sasa yanahitaji uende kwenye mitandao, unahitajika ujue teknolojia japo kidogo. Nyinyi mna watoto, wawafundishe namna ya kutumia simu zenu kijasiriamali. Kwa sababu gani? Ili uweze kufanya biashara lazima ujue matumizi sahihi ya mitandao, ujue matumizi sahihi ya simu yako. Na kama mwanao ana kompyuta nyumbani, mwambie kwamba hebu nifundishe fundishe kunyapia nyapia kule kwenye mitandao na mimi nijue mambo. Kwa sababu gani? Ili uweze kuwa mjasiriamali lazima ujue vitu. Vitu unavijulia wapi? Siku hizi madarasa yote kwenye simu. Uongo kweli? Mimi na wewe ni kitu kimoja. Oh. Kwa hiyo uwe mjasiriamali mzuri, kwanza upate taarifa. Taarifa gani? Ni taarifa za masoko. Unaanzishaje biashara hujui soko unalipata wapi? Vitu havijaoza hapo. Umeanza kukaanga kuku leo, hujui kwamba hawa kuku unawauzia wapi, lakini pia vile vile hujui unawapata wapi. Haujashindwa biashara. Tuje kitu kingine hapa. Nini maana ya biashara? Hilo tumemaliza. Biashara ni kupata nini? Vijana sasa hivi wasema maokoto. Sema maokoto. Hizo ni pesa. Nini? Maokoto. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Wazo na biashara, biashara inatokana na mahitaji na biashara inayotokana na matamanio ya watu ni iko hivi. Biashara inayotokana na matamanio ya watu lazima ufanye matangazo. Kuna watu wananijua, mimi nafanya sana matangazo kwenye mitandao. Kwa sababu gani? Biashara ninayoifanya mimi sio vitu vya lazima. Mimi siuzi chakula. Mimi na print ma t-shirt, natengeneza vitu vya kawaida ambavyo si muhimu sana kwa binadamu. Kwa hiyo lazima ni struggle kutengeneza nini? Masoko. Kwa hiyo utachagua, una uwezo wa kutengeneza masoko, chagua biashara ambayo ni matamanio ya watu. Lakini kama una uwezo mkubwa wa kutafuta masoko, basi chagua biashara ambayo ni mahitaji ya watu. Kwa mfano, umefungua zako kigenge, unapika ubwabwa, unahitaji matangazo pale. Watu si wanakuja tu wenyewe. Imradi ubwabwa wako utie iliki, utie vikolombwezo na vile na vile, ili waweze kufanyaje? Kuwavutia watu. Tukikupa 50,000 mama, wewe utafanya biashara gani? Au tuambie wewe sasa hivi unafanya biashara gani?
Mimi nimesema nikipewa 50,000 nitanunua matunda, nitengeneze juice, niuze. Juice yangu nitakuwa na vibebesheo. Eda nitanunua, kuna hivi vikapu hivi ambavyo disposable. Ni bei rahisi sana. Pisi 50 wanauza shilingi 7,500 maduka ya jumla. Kwa hiyo kwenye pisi 50 nikipata vile vikapu vyangu vya juice kama 50, nikiuza bukubuku tayari nina faida ya shilingi 50,000.
Biashara za aina kama tatu kwa maana ya umiliki. Kuna biashara ya mtu mmoja, sawa, ambao kizungu tunaita sole proprietor. Mama alizungumza na Kiingereza nikajua na yeye shule kaenda, ila mimi nilikimbia. Kuna biashara ya mtu mmoja mmoja, unaweza mkao wewe mwenyewe unaamua kufanya biashara mwenyewe. Hiyo inaitwa sole proprietor, ina kanuni zake, ina maana mtaji ni wa kwako, hakuna anayekuuliza. Lakini sasa pale bosi mwenyewe na mfanyakazi mwenyewe, hakuna atakayekuhimiza. Lakini kuna biashara ya ushirika, mnaweza mkawa watu wawili mkachanga. Sasa hivi kuna mbinu nyingi za kuchanga. Mnaweza mkachanga mkaanzisha biashara, lakini ile biashara kuna mmoja akawa ni supplier, mwingine akawa labda ni mtengenezaji. Msipendelee Sana biashara ya kuchanganya alafu mkawa mnashirikiana kwenye kila kitu. Uongo kweli? Ugomvi unakuwa mwingi. Kwa mfano, mnaanzisha biashara sasa, mimi sikiliza, mimi nauza maandazi, wewe uza chai, si ndio? Maokoto wako kwenye chai siyaingilii, na wewe maokoto wako kwenye maandazi, kwenye chapati aliyosema, na mimi maokoto wako kwenye chapati sifanyaje? Siyaingilii. Kwa hiyo kuna hizo biashara za kushirikiana, lakini umakini lazima uwe mkubwa sana kwenye namna ya kushirikiana. Tumalize kwenye hili namalizia, kuna biashara moja nataka niwaibie kasiri kidogo. Mimi nimejibobea sana kwenye masuala ya ufugaji, hasa wa kuku, lakini pia vile vile kilimo cha mboga mboga. Na hii hapa ni kitabu changu ambacho mimi kitu gani kilinisukuma kuandika hii kitabu, niliona na kaeneo sehemu fulani, na naamka asubuhi, kuna kipindi kwa sina kazi, naamka asubuhi najikuta najinyoosha, nakaa kwenye jua na nini, nikasema hebu ngoja nianzishe nini, nianzishe kama kabustani ka mboga mboga. Nikajifunza namna ya kuotesha vimboga mboga, nikaandika humu. Unaweza ukaotesha vimboga mboga hata kwenye beseni bovu au kwenye kaeneo kadogo tu, lakini ukatengeneza mboga mboga vizuri sana. Lakini ikawa na matenki mabovu mabovu na eneo lilikuwepo. Sasa kwa nini sifuge tu samaki? Nikafuga tu samaki napo nikaona tumekubali. Nikasema mimi si nishakuwa Mchaga, Mzaramo lakini Mchaga. Nikasema nifuge na tukuku napo tukakubali. Nikasema niandike kitabu. Kwa hiyo kitabu kinaeleza namna ya kuanza biashara kidogo kidogo. Kwa hiyo sio lazima uwe na mamilioni. Una kaeneo nyumbani kwako kadogo, tengeneza kibanda chako pia. Ukiweka kibanda chako pale, weka kuku zako watano pia. Lakini sasa unatakiwa uwe na akili ya kuwafanya wale kuku wazaliane. Ndio maana sasa hivi tunauza vitu vinaitwa incubator. Incubator hadi za mayai 30. Incubator inampunguzia kuku mzigo wa kulalia mayai. Kwa hiyo unaweza ukaenda kununua mayai yako yenye kiini sehemu, ukayaweka kwenye incubator, mayai 30, ndani ya siku 21 unatoa vifaranga pale. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Oh.